Nikakumbuka kwamba katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba kama tutaishi, tutaishi kwa sababu ya Kristo, na kama tutafa, tutakufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu sisi ni wa Kristo. Mama aliishi kwa sababu ya Kristo, mama amekufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu yeye ni wa Kristo. Nataka niwaombe mumrelease aende vizuri. Vile mmesikia hapa, mama tayari she's dancing with angels in heaven. Ama namna gani? Mwisho nikimalizia, tangu tuko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu sikitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa mtanielewa ama namna gani? Lakini ni kusema wazungu wanasema even strength must give way to wisdom. Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa mumwambie hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Ama namna gani? Mungu ni mwema na kila wakati. Kienda Kibwezi nisalimie watu wa Kibwezi ama.
Na nimetembea hii county more than any other county in the Republic of Kenya, including my own county of Kiambu, because I have many friends. Kuanzia huyu gavana wenyu Muthomi Njuki akitafuta kiti ya gavana, tulitafuta na yeye, ni kama ni mimi nilikuwa nasimama gavana hapa. Pato akitafuta kiti ya pale Chuka Igambang'ombe, tumetembea na yeye. Baba yao ni rafiki yangu sana tangu niingie bunge zaidi ya miaka 10 iliyopita. Aliyekuwa seneta wenyu ambaye amekuwa ni waziri wetu wa usalama, ambaye sasa ndiye naibu wetu wa rais wa Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki is not just a friend, he is my brother. Indeed, Mheshimiwa Speaker, Sunday mbili zilipita tarehe 13, mimi nililala hapa Tharaka Nithi, hapa nyumbani hapa chini kwa Mheshimiwa Kithure Kindiki, na tukanena sana usiku na tukaomba na tukaombea Mwengi Mutuse, na sababu sisi ni watoto wa Mungu, wakati tulimuomba Mwenyezi Mungu alituonekania. So I want to assure you, the people of Tharaka Nithi, we are in a good place. And we're in a good place because those of us who voted in parliament, I want to tell you, over time, time will vindicate us that we did what we had to do for our love for a united and prosperous Kenya. We did what we had to do because it was the right thing to do, not the most popular thing to do, but the right thing to do for our motherland and for our country, Kenya. And I want to tell you, because we were right, I am confident, very confident, that even those who serve us in our country within the judiciary will do that what is right for Kenya. And I am confident in due course we shall be swearing in our deputy president, the desire of the people of Kenya to be able to move on together as one united country. A deputy president who will serve all the people of Kenya, not the people of Tharaka Nithi, not the people of the mountain region, but all the people of Kenya, and work with the president, work with all of us to unite our country and to refocus all our energy and our strength in the service of God and humanity by ensuring that we will fulfill all the promises and pledges that we made to the people of Kenya when we campaigned as Kenya Kwanza. And now, Mumeona tuko na Mheshimiwa Kaluma hapa ambaye ni wa ODM. Simesikia Kaluma akiwauliza akirudi aambie baba nini? Mumemwambia aambie baba Tharaka Nithi iko imara na mlima iko imara, imara. Si mlima iko imara? Najua kuna wengine walituambia ati sijui tukigusa nini mlima italipuka. Mumeona ikilipuka? And I want to assure you, Mr. Speaker, sir, the mountain, as I said in Parliament, the mountain is intact because the mountain belongs to all the people of Kenya. Nyinyi mkiwa hapa muwe Mount Kenya East, Papa wa Roma akiwa kule karibu mlima wa Elgon pande ya Bungoma, hii mlima ni yetu sisi wote, vile Kenya ni yetu sisi wote. Na hayo ndio mmekuwa matakwa yetu kama viongozi. Tusiwe na viongozi wa kujipiga kifua, tusiwe na viongozi wa kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, tusiwe na viongozi ambao wataturudisha nyuma sisi tukiangalia mbele. Na nataka kuungana na County Commissioner wetu. And County Commissioner, thank you because you have put it very well. Sisi tuliwaahidi ya kuwa tutakuwa na universal.
Kama nilikuwa napitisha tu ujumbe kidogo ambaye ingepitishwa na lugha ingine. Hakuna kitu ambayo tumesema ambayo inapitana na serikali. Hiyo ingine nikubali niseme kwa ufupi kwamba where we are, kwa sababu watu wengine waelewi, ni kwamba ile mtu ambaye huchagua deputy president katika Kenya hii anakuanga mwenye nchi ambaye ni president. Akishachagua hiyo ingine ni protocol ama ni ile tunaita ile ingine ni kulainisha tu. Na 2022 alichagua mmoja ambaye mnajua. Saa hii amechagua mwingine ambaye ni mtoto wetu. Wale watu wako na wasiwasi kwamba kuna kitu inaweza fanyika pahali tuko saa hii kwa kotini ibadilike, mimi nataka ulale unono, kwa sababu sheria inasema kwamba ukiwa na mtu ameweka pingamizi kwa sheria, Bwana Spika, tunasema status quo remains. Status quo ile iko ni kwamba the President of Kenya appointed Professor Kithure Kindiki as the deputy president. That is the status quo. Yule mwingine alitolewa na National Assembly na akatolewa na Senate. Kwa hivyo as it is alitolewa. Sijui ni njia gani inaweza tumika kumrudisha. Ni kama kusema mtoto ambaye amezaliwa arudi kwa tumbo tena. It is not possible. Hiyo ilifanyika, imeenda na imeenda. Hilo iko pale ni kitu huwa tunaita kwa Kimeru ama kwa Kitharaka mura na ruje. Mura na ruje aura akiragwa na gwata nginya nyaki na miti athiite na ruje. Mzungu anaita kicks of a dying horse. Na iwezi kufa kabla haijatupa. Inaweza kufa kabla kutupa, lazima itupe. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu wetu tuombee Profesa Kithure Kindiki na pia turudishe shukurani kwa rais wetu kwa kuona kwamba we can end the politics of tribalism by ensuring that one of the smallest communities in Kenya inaweza ongoza Kenya katika kiti ya deputy president, si ile ingine siasa ya mgawanyo ambayo ilikuwa ya shares. Ya mwisho ama mwisho wa pili, nimesikia tumerudisha shukurani zote kwa the National Assembly and the Senate. I want to tell you from where I sit, from my experience, hakuna muswada inaweza pita bunge kama speaker hajaweka sahihi na weka kwa order paper na ende aicall. Bwana Speaker, we want to thank you for your courage. We want to thank you for your courage for standing with the president and our CS. Pia tunataka kurudisha shukrani kwa Mutuse. Unajua nilikuwa nauliza Mutuse na vai mbrani tema tena wewe. Mimi nilikuwa nauliza mtu wa Wiper anaweza kuwa aje, anaweza kauka maneno ya Kalonzo Musyoka na apeleke ile mswada na wale wengine wote walipiga no. Nikaambiwa na speaker, hapana, huyu ni chap chap. Ndio nikajua ni vizuri wakati unatengeza familia yako usiweke wote kwa pahali moja, wache kengine moja kamoja nje ndio katakusaidia, kwa sababu Mungu.
And we shall be there cheering your rework.
Sikia wenzangu wamesema maneno mingi. Mimi nimefanya kazi na mtoto wenu Kithure Kindiki kama wakili mwenzangu, tumefanya kazi pamoja, tumekuwa Senate miaka 10 na yeye tukifanya kazi ya umma. Sitaki kuongeza maneno mingi, nataka kuambia tu wana Tharaka Nithi, mbele iko sawa, na mjivunie kuwa Wakenya. Mimi huwa naambia huyu Kimani Ichung'wah, unajua Kenya ina milima miwili, Mount Kenya na Mount Elgon. Na sisi ambao tunatoka Mount Elgon hatujawahi kuthubutu kusema sisi watu wa mlima. Sisi huwa tunanyamaza tu kwa sababu kila mtu anajua tunatoka mlima Elgon. Na nataka kusalute wewe Ichung'wah for being a courageous young leader in this country. And I want to tell my MPs who are here, wale mmekuja na mimi, wale nimepata hapa, na ndugu MCAs, in life there is only one currency in politics, and that currency is called loyalty. There's no other currency. Loyalty to your cause, loyalty to the people who elected you, loyalty to your boss, and loyalty to what you stand for. If you have no loyalty, there's no other currency in politics. Be loyal, you'll go far. Mabishop wetu, mimi nimekuwa bunge from 1992. Hiyo sio muda mchache, because I appreciate the currency of politics is what? Loyalty. And I know mtoto wenu Kithure Kindiki is my student in politics. He understands and appreciates that currency. Kwa hivyo leo muwe na furaha kwa maisha ya mama, watoto wake tunawashukuru. George Best huyu katika bunge nina mawakili wenzangu na nimewaweka wote pamoja, na yeye ndio kiongozi wao, akina Kaluma hawa, akina John Makali, akina Mureu, yeye ndio kiongozi.
Chuka tukizika Madam Kadha, rafiki yangu wa roho, lakini kama vile mimi ni mtumwa, nimetumwa na speaker, nimetumwa na leader of majority na pia nimetumwa na rais wetu His Excellency William Samoei Ruto. Nitakuwa kotini nikitetea serikali yetu, nikitetea bunge letu na pia nikitetea Wakenya. Na akibindagu nontu ni Mutharaka indairwo na ara mbiji na tatukurutha mbiji na tatukwenda na ndu tukwenda gutethia. Murungu natethie Profesa Kithure Kindiki, ametusaidia sana kwa haya mambo. Pia tunamuombea, tutaendelea na yeye, lakini yeye ni mtoto wa Kenya sasa, si mtoto wa Tharaka peke yake. Ni mtoto wa Kenya, si mtoto wa Mount Kenya East, si mtoto wa Tharaka Nithi ama Meru. Kithure Kindiki is a Kenyan patriot. He stands for Kenya and we will always support him. Thank you so much, all of you. Thank you, my family. You have been with me even when I was absent in court. Mlikuwa mnaendelea na hii maneno, mkafanya kazi nzuri. Thank you, the House of Clergy, nyote nyote nyote, mkiongozwa na bishops hapa, wale wako hapo wa Baptist.